Mimi mara nyingi ikija katika hadhara zenye minasaba kama hii husema kule Magomeni nilipozaliwa mimi, mabondeni kule watu walikuwa wanakaa kwa mob, kwa vikundi, hao wanaitwa Faitami, hao wanaitwa nani sijui Jugunomehu. Nyie kule kwenu wale watemi walikuwa wanaitwaje? Kiboko msheli. Au kiboko msheli wanakutia mikwaju mchana mbele ya mkeo. Mimi nimetoka katika jamii kama ile, leo navaa kizibao natamka Qur'ani hivi. Qur'ani naitamka na popote nakwenda, popote nakwenda, nikitua tu wanajua huyo mtu wa Qur'ani kaja, pamoja na mapengo mapengo nilokuwa nayo. Hivi mtu alionisaidia hivi kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu msamehe, Mungu atakasirika? Mungu huyo wapi? Tungekuwa nani sisi saizi? Tungekuwa nani? Basi hata hadithi nyepesi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuijui. Hii si amu hadithi Sheikh Hussein, man sana ilaikum ma'rufan au man sana ilaikumul ma'rufa. Watu wa balagha nyie na minahau ilo gubujika namna hii. Man sana ilaikum ma'rufan, ya salam, yoyote man amwe man yoyote aliokufanyieni wema wa aina zuri, aina Mungu, Mtume anasemaje? Fakafi uhu, amri ya Mtume, mlipeni. Sisi tuna haki ya kuwalipa watu, lakini alijua kama tutakuwa madhaifu, madarueshi, masempete, hatuna kitu, ndio akasema fa illam tajidu ma tukafiunahu bi, mkikosa cha kumlipia mbele, fad'u, muombeni Mungu. Kasema dua ya aina gani? Dua ya aina gani aliyoitaja hapa? Muombeni Mungu. Haya, wakati gani ametwaliki? Muombeni Mungu akiwa hai tu, kasema hapo. Muombeni Mungu akifa tu, kasema hapo. Sheikh Hussein, fad'u lahu, muombeni Mungu yani wakati wote. Muombeni Mungu akiwa hai, muombeni akifa. Basi hata hadithi ipo, labda haifai. Nani anaelekeza hayo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna haki pale tunapofanyiana mema tulipane. Ikiwa tumekosa, kilipo chema kabisa ni nini? Ni kunyanyua mikono tu, na wala msio na wasiwasi mkapata tabu akina Sheikh Hussein, mkapata tabu kwamba Qur'ani inafaa au haifai. Qur'ani yafae maji katika hadithi ya Mtume, yafae maji, isifae Qur'ani. Si ipo hadithi ya maji eh? Ipo hadithi ya maji kuhusiana na waliotangulia mbele haki, au hakuna hadithi hiyo? Ipo, tena ziko nyingi. Sasa maji na Qur'ani nini bora? Kitabullah. Tena kimepangwa vizuri, someni msahafu mtakaposoma, mkimaliza maneno yako wazi, ndo dua hiyo. Allahumma athibna, umeona imeanza bimahdhi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'nahu min alqur'ani alazim wa awsil allahumma dhalika thawab mithla thawabi dhalika ila hadrati habibina. Mjanja tunamtia kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake wote, bwana mkubwa tunampa yeye kwanza, kisha tunawataja wa ajdadina wa abaina, wanaingia wengi wajaddatina sijui nani hawaingii wa umo, tunapachika pachika tena wa ummahatina, tunawajaza jaza wa muallimina wa mashaikhina wa dhawil huquqi alaina wa man awsana bidua wa man dhalamnahu, mpaka wale ambao sisi tuliwafanya vibaya wote Mungu. Wakad yahwi tafasila man yastahdhir aljumala khudh minna jumalan wala tutalibna bitafasil. Huyo Mwenyezi Mungu, Mungu akiomba we muombe unavyoweza, Mwenyezi Mungu anakubali. Wana makosa gani wale? Mungu, hizo thawabu za hii Qur'an tuliosoma hapa tupe kwanza, umeelewa? Alafu kwa thawabu kama hizo zipitishwe kwa Mtume, bwana mkubwa, mjanja wetu, Kisha na watu wake kadha kadha kadha. Alafu na wazee wetu, mababu, mabibi, walimu, mashehe, madarueshi, wote wakina Abdura, wote wa Mungu wape hao. Ni dua hiyo tulisoma, alafu tukafanyaje? Tukaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msipate taabu. Kilichopo hivi sasa ni sisi kunyang'anywa dini yetu. Hilo ndio lengo. Na mtu akitaka kukuvua nguo siku zote akwambii we vua kanzu yako, la, anaanza kidogo kidogo, shekali, hebu vua kofia, na unaitoa, ndio anakuja huyo, hebu vua kanzu, aanzi huko, anaanza chini, vua viatu, unavuvuliwa viatu, hebu hizo socks Nike hizo unavua, ndio anakuja huyo, hilo pensi, akifika kwenye boxer umekwisha. Na ndivyo vinavyofanywa sasa hivi. Haikatazwi dini yani yote, unaanza kidogo kidogo tu vinabanduliwa vitu. Uangalie na hata maulidi haya, maulidi limekuwa tabu. Yani wallahi mtu kasoma kaelewa, zogo lake kubwa maulidi. Ndio shehe huyo tena anayatafutia njia kweli kweli, na kila akiingia mwisho mwenyewe anasema basi nimekosea maulidi. Lakini bahati mbaya na sisi imetupata hata sisi hiyo barazanji hiyo, kabla haijakataliwa huko na ambao hawajaielewa sana, sisi wenyewe tulioelewa sasa hivi pia tunaikataa. Kwa staili gani? Milango mitatu na nusu barazani. Mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, ule wa nne wanasema kiduchu basi. Na kuna maulidi zingine unakwenda ni milango miwili tu, wa kwanza na wa nne, tunaanza kuvuliwa nguo. Hapa najua kuna walimu wengi hawajui mlango wa tano wala wa sita wala saba. Ukiweka wanakwambia miwani imevunjika. Walimu wallahi wa madrasa, mlango wa tano hapa barazanji au jamani, hamuoni barazanji zinatupwa? Hamuoni barazanji zinatupwa? Mtu anaisema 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 afa anaitupa, hamuoni? Mnachukua nini cha kufanya? Hebu rudisheni barazanji basi, nyinyi barazanji. Wallahi billah, wanaanza barazanji, ikishamalizika watakwenda katika Simti Dirar, ikimalizika itakuja katika Dibi, wakimaliza watakuja Adhiyaul Lami, hunaka kutubul mawalid, watakifuata kimoja baada ya kingine. Sisi wenyewe tunatakiwa kwanza tuje. Mimi ningependa msimu wa maulidi wa mwaka huu, maulidi mashekhe mpo, shekhe wa wilaya, shekhe wa wilaya, na mimi ndo nani nishasahau nani, Walidi Alhadi, mmefahamu? Maana unajua wakati mwingine kuna mtu aliwahi siku moja akapata matatizo. Sawa, Waswahili hao bwana, Waswahili, mtu akiitwa Idi ujue mwanamume, mwana Idi mwanamke, Hamisi mwanamume, mwana Hamisi mwanamke, sawa sawa. Akafikia jeshi, kabla hajasafiri katokea mwenyewe mwanajeshi, akasema mwanajeshi, mwanajeshi, mwanajeshi. Sasa ndio mimi nishajisahau, mimi sijui ndo nani sijui. Sasa kwa pamoja, mimi binafsi ningependa sisi watu wa Dar es Salaam, watu wa tarika la maulidi, yasiwe maulidi yetu nusu. Mwaka huu tuanze. Vumbi mmeliona hili, minakasha inawekwa kupingwa hizi maulidi. Wallahi maulidi haki, vyote vilivyomo mle katika barazanji vyote sahihi. Tatizo ni kwamba tu kila mtu sasa amefikia wakati anajisomea mwenyewe, ndio tatizo tuliokuwa nalo. Ukimwona mtu basi ujue yule kajisomea mwenyewe, kanunua barazanji akaisoma yeye, na inajulikana kabisa. Man kana shaykhuhu kitabuhu Man kana shaykhuhu kitabahu, kibalaka kinahu. Man kana shaykhuhu kitabahu. Sasa au kitabuhu. Sheikh bwana saidie basi jamani. Mtu ambaye anajisomea mwenyewe kitabu chake ukithiri nini? Makosa yake. Mtu akijisomea mwenyewe makosa yake huzidi. Kajisomea tukakaa kasoma mwenyewe. La, lazima upate nakla kwa wenyewe. Alafu kutoka pale ndo kapinge. Ukinunua tu kitabu kisha ukaenda kusoma mwenyewe, sisi kwenye dini ushavuruga. Huna capacity hiyo. Kuwa na adabu, kunja miguu mbele ya wenyewe, wakusomeshe. Huwezi ukaelewa maneno hayo wewe. Nirudie hayo maneno. Ukimwona mtu anapinga kitabu cha mtu, kajisomea mwenyewe. Na wallahi atokee aseme fulani ndio mimi kanifundisha kitabu kile. Si naeleweka. Bwana, mimi nakipinga kitabu hichi kwa sababu mwalimu wangu ni huyu. Huyu ndo kanisomesha huyu. Ndio maana anapinga kitabu hichi. Una nakla. Lakini kama unayo nakla waliokusomesha wenyewe, hiyo burda umesomeshwa, bura ukasomeshwa, barazanji ukasomeshwa, simtudurar ukasomeshwa, sio umejisomea. Huwezi ukawa na makosa makosa, kwa sababu ilmu hii ni sanad. Ilmu ni sanad, fulani kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani. Na apinge mtu hiyo sanad katika elimu, ingekuwa haina haja basi ya kuwekwa maahidi na nini, ingekuwa haina haja. Hawa waliotupa sanad ndio tunawakalia hapa, tunawaombea Mungu, waliotuonyesha ambayo hamyaoni. Leo mtu anapata tabu hasa neno eti wa min ulumika ilmu lawhi wal qalam, ndio mtu akisema neno hilo ndo kakufuru. Ya salam ya jamaa, aina tadhhabun? Wa min ulumika ilmu lawhi wal qalam, linakutia tabu kumtu kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta shamsun anta nurun, kakufuru. Ya Hussein, haiwezekani. Anta shamsun ndo ugomvi, anta nurun. Kuna vitu vidogo vidogo hivi katika mambo ya mushabihati, vitu vidogo vidogo kabisa. Wewe hujawahi kumwona mtu anatokea kwamba ah, jamaa jiwe huyu, jiwe kweli eh? Fulani nati nati kweli eh? Basi itakuwa ina haja kukaa mbele ya masheikh wakatusomesha na vilemba vyao. Someshwe. Eh bwana, nisomeshe hichi kitu kabla hujaanza kuvuruga. Hapa kuna nini? Mbona hivi? Na wenyewe wanakwambia isalu tafaquhan wala tasal ta'annutan, uliza kutaka kujua, usiulize kupinga, utaonyesha ujinga wako mbele za watu. Kuuliza kuna namna nyingi, sio kila swali mtu anataka jawabu. Mtu kakutia kofi jana pa, kisha kesho yule alokupiga anakuuliza sijakupiga wewe jana, ili nalo swali, si ndio alokupiga? Anakuuliza nikupiga jana eh? Sio swali. Kaa mbele za watu wakufundishe, kauliza kakusudia nini? Vitu viduchu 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 viduchu. Mwenyezi Mungu atuweke katika haki. Sisi wote ni Waislamu, na Uislamu huu ametuletea Mwenyezi Mungu kupitia kwa mitume yake, akiwa Mtume Muhammad. Kikubwa ni kuwa pamoja, kushikamana, na tusianze kuvurugana sisi wenyewe kwa wenyewe kwa mambo haya madogo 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 madogo. Dua, maulidi, hauli, sio tukae tuambizane tu, bwana, hapa mimi sijaelewa, hebu nifahamishe, ueleweshwe. Na hatuwezi kwamba kila kinachosemwa kila mmoja akawa na uwezo wa kufahamu. Nishasema mara nyingi neno hili. Bahati mbaya sisi watu wa kisasa twaona na twahisi kwamba kila neno ni letu. Sio kila neno la kila mtu bwana, haiwezekani. Kuna maneno ya watu fulani, we haumo na mimi simo, waache wenyewe wazungumze eh? Ukiyataka basi uyaende kule kama maji ya dafu, uyanywe mle mle dafuni.
Sije ukasikia maneno kufuru hiyo, ukiona hivyo sio maneno yako. Kama vile ulivyoshindwa kuelewa na kungamua alichokiandika daktari, kwa sababu wewe sio daktari. Mpaka si unaenda pala, anambia unaumwa, lete chupa. Unatoa chupa. Unaenda kuijaza vya kujaza huko. Kisha yule mtu anaitia katika mashine, akitoa anaandika, anakupa yeye mwenyewe, mpelekee yule. Mbona usomi mwenyewe pale? Mbona usomi mwenyewe? Na kile ulichokitoa umekitoa mwenyewe tumboni mwako kwenye chupa, ukampelekea mtu akakitia, kisha anakiweka kule, hana hata sasa unawasha sigara kwanza. Na wanaweza kuandika maneno wewe, kumbe wanakumaliza. Ila wanaandika tena, anaandika hana hata wasiwasi mbele yako hivi, alafu anakupa mwenyewe, nenda dirisha lile kule, unamkuta mtu saa nyingine msichana mdogo tu, moyoni anacheka, mtu mzima na kichocho, wewe hujakiona. Sio maneno yako, sio maneno yako. Basi mpaka huku kwenye dini kuna maneno si yako, waache wenye maneno yao wakutafsirie. Alam tara anna alam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkum la mu'aqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisabe. Hebu tenda na aya hiyo tu. Awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, sisi hawaoni hao, sisi tunaiendea ardhi. Na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, tunaifuata ardhi tunaipunguza nchani mwake. Inapunguzwa ardhi. Haya, inapunguzwaje na mkasi? Mungu anaipunguzaje? Nenda katika tafsiri uone watu wanavyotofautiana taawili za aya hiyo. Nenda, ipo Qur'ani, na usende wewe kibubusa, mfate mtu mwenye ujanja akusomeshe. Kusoma ya jamaa hakuna kipimo kwamba sasa mimi nishamaliza kwa sababu naitwa shehe wa mkoa. Nani kakwambia maneno? Shehe wa mkoa endelea kusoma. Shehe wa wilaya soma sana. Tena hapo ulipofika ndio sana. Si ndio shehe wa wilaya, shehe wa mkoa, shehe wa kata, imamul masjidi, ustadhu. Soma sana ustadhu. Khalifa, soma sana khalifa. Hilo nalo ni tatizo. Inafika pahala unasema hapa mimi nishafika mwenyewe, mimi shehe wa mkoa. Una tena ujanja wa kwenda kutafuta ujanja zaidi kwa watu. Alimu nas man yajma'u ilma nas ila ilmi, mwanachuoni katika watu ni yule anakusanya elimu za watu kutia katika elimu yake. Lini? Kwa kiasi gani? Haya masala adadi, mutawasitwa, thanawi, jamia ni mipango tu, sio ndo ukishafika jamia basi. Tena nishawahi kumsikia mwanachuoni mmoja anasema tatizo la hivi sasa mwanachuoni, sisi tulisoma katika jamia, wenzetu wamesoma katika jamia. Sijui inafahamika, naeleweka sijui eh? Walaisa dhakar kal untha, sisi tumesoma fil jamii, wenzetu wamesoma katika jamia. Umeona kazi hiyo? Basi wanatoka vile. Haya, watajua wachache. Unaona hapo tumeachana, wengine hawaelewi hapo tofauti ya jamii na jamia. Ni mipango tu, huyu kamaliza jamii, huyu kamaliza jamia, lakini endelea kusoma. Inna amrana hadha min almahdi wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Usione kwamba mimi basi. Shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayub, Mungu amrahamu rahmatan wasi'a wanafana biulumi, anasema kuna namna za usomaji. Kuna kipindi mtu unakuwa hujui kabisa pale, anasema wakati unasoma hamna matatizo, lakini kuna daraja sasa ukifika ya katikati, mwenyewe anaita masqat, inaitwa kwa sababu hapo watu wanaanguka wengi. Ni kipindi gani? Ni pale unapoanza kungamua fa'ilu marfuu, hal mansubu, mubtada'u marfuu, fi'lu mudhari mu'rabu. Umeelewa? Ukianza kujua jua vitu hivi na abiati unazo, Ayun kama wa uribat ma lam tudhaf wa sadru wasliha dhamirun inhadhaf. Umehifadhi hifadhi Alfia bin Malik, unazama katika sijui lamiatul af'ali habbat wa dharrat kad sijui nini wasemaje, wajhani fihi min ahsibma wa ghirta wa hir tan'imba ista ya istaulah ya biswahila wa afridil kasra fi ma min waritha wa wali warima wari'ta ma wafikta hula wathikta ma wariya almukhu wa adim kasran li'aini mudhari'in yali fa'ala dhalwawi fa'an aw liya ainan aw ka'ata kadha mudha'af laziman kahanna tala. Sio maneno ya kijini, swarfa hiyo. Hiyo swarfa. Tuonane onane tuambiane nimesema maneno gani hapa. Sasa mtu akishafika level hiyo sasa kujua habbat wa dharrat ajja karra hamma bihi wa amma zamma sahha malla aizamala, akitoka mbele za watu huyu anakuwa mkorofi sana, kwa sababu ana vitu wenzake hawana, na wengi wanaanguka akishafika daraja hiyo. Wengi akishafika pale sasa anavuruga, kwa sababu akija kama hapa peke yake anasema maneno haya anajua peke yake, basi anaota majipu, anatembea hivi nini, mimi shehe, wewe shehe bado ondoka sasa hapo uende huko. Kuna daraja ukifika, ukishaona una wasiwasi hata kutamka mbele za watu harfu moja, jua wewe unaanza kujua sasa. Unaogopa ogopa, umesoma mpaka inafika pahala sasa, kabla ya kusema unafanya bahthi ya kutosha sana. Neno hili nikilisema ndio hivyo hivyo wenzangu wanavyojua. Ukiona umefika hapo, ujue wewe sasa unaanza kujua. Lakini kabla hujafika hapo, ukiona kile ulichokuwa nacho ndio hicho hicho. Sheikh Muhammad Ayub anasema kuna mtu siku moja aliona nani yule kipofu, alikaa muda mrefu, Mungu akampa macho pap. Siku ile alipofungua akamwona kuku, kisha Mungu akayachukua macho yake. Basi ikawa kichwani mnyama aliyomuona kuku peke yake. Basi akikutana na mtu sasa, bwana nimeona tembo mkubwa kama kuku, ujue ndio huyo kuku tu huyo umemuona kuku. Kuku na tembo wapi na wapi? Sasa wengi katika sisi tuendelee kuwaombea Mungu hawa watu. Wametusaidia sana, wametuongoza sana, wametufanya tumekuwa watu. Lau si wao ingekuwa tunatembea hali ya kuwa tumevaa suti lakini tuna mikia nyuma. Lau si wao tungekuwa tunavaa kanzu zetu hizi lakini tuna masikio kama ya punda na sungura. Lau si wao tungekuwa tunatembea hali ya kuwa tumevaa vilemba na miaruma lakini tuna meno kama ya paka na mbwa na simba na kucha. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia na awalakinie hoja zao, ayafanye makaburi yao kuwa ni mabustani katika mabustani ya pepo, na yala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Aifungue ardhi mbingu kwa roho zao wao na sisi, kwa baraka za watu wema sote atukusanye nyuma ya kisima cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupate kunywa haudhi yake, ili tuwe ni watu tuliorudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyoyo zetu zishaanza kusalimika. Wama alaina illa albalagh mubin wal afwa minkum. Kwa kurefusha, wakati mwingine kuna vitu ukigusa unajikuta unasema tu, mnisame, nimechukua muda mrefu sana. Shukrani.